Kwingineko, wakazi huko Gatundu wanataka asasi za usalama kuingilia kati na kutafuta suluhu ya visa vingi vya utovu wa usalama ambapo watu kadhaa wameuawa katika muda wa mwezi mmoja. Wakazi hao wanadai kwamba wahalifu wamekuwa wakiwavamia usiku, kuwaibia vifaa vya nyumbani na mazao ya shambani kabla ya kutoweka.
Wakazi hao wa Handege, Gatundu Kusini, bado wanajiuliza maswali ya ni nani aliyemuua Lucy Nyanjega Kariuki aliyepatikana ameuawa nyumbani kwake. Mwanamke huyo wa miaka 58 amekuwa akiishi peke yake, huku sasa majirani zake wakishuku huenda aliuawa usiku wa Jumatatu. Majirani wanasema mwili wake ulipatikana nyumbani akiwa amelala kifudifudi huku akitokwa na damu mwilini. Ripoti ya maafisa wa polisi inasema meno matatu ya mbele ya Lucy yalikuwa yameng'olewa, kisa ambacho kimewaacha wakazi na wasiwasi mkubwa wa kuvamiwa.
Wameanza kuwaua watu, wameua watchman, wakaua kijana, saa hii wameua mama.
Baada ya kutekeleza wizi wa vifaa vya nyumbani na mazao ya shambani, wahalifu hao wanadaiwa kutoweka gizani.
Kuna kikundi ni kama inajiunga juu wanajua kila boma hapa, wanajiunga. Kama mtu anatoka kwa duka, unapata amebeba unga kwa mkono, unga imeenda. Kuna visiwizi kidogo, kuna wizi ya simu, kuna wizi kuporwa. Kama unatembea hivi, usalama iko chini sana.
Kukifanyika kitendo kama hiki, tukuwe tunaletewa barasa ili tutoe majina ya wahalifu wale wako huku. Kwa hivyo tungetaka serikali iingilie hii mambo.
Wakazi wa eneo hili wanasema wamekuwa wakipiga ripoti kwa polisi, ila hakuna hatua zozote zilizochukuliwa kurejesha hali ya utulivu na usalama eneo hilo.